Jana Moses Wetangula alijitokeza peupe na akasema kuwa Wakenya hawana mioyo. Kenyans are heartless and reckless. Kenyans can speak anything, anytime, anywhere, what they want. Kutoka nione Wakenya wanasherehekea matanga ya Chebukati, mimi Wakenya niliwainulia mikono. Ni sawa, mtu anaweza kuwa mbaya, hatukatai. Lakini hapo kusherehekea mpaka mauti ya mtu. Kenyans bana, we need to be serious. Kenyans, we are now becoming heartless. They don't care. They speak anything. Kutoka nione Wakenya wanaua rais wao, wanamweka ndani ya jeneza na wanatangaza mazishi. Eti loyal send off. Mimi niliona kweli Wakenya hawana mioyo. Na to make the matter worst, wakati Museveni alijaribu kuwaingilia na yeye akafanyiwa the same same thing, wakamuua na wanamuweka ndani ya jeneza. Wakenya tafadhali, nimewaomba tu tukue tu na moyo, tukue tu na moyo, mioyo yenye Kwani hatunanga mioyo bana? Unawezaje sherekea mtu akikufa hata kama huyo mtu ni mbaya namna gani? Sijawahi ona dunia mzima mtu amekufa alafu watu wanaanza kusema mabaya ubaya wake. Ni mtandao ya Kenya tu siku hizi imeanza kitu kama hiyo. It's only in Kenya where people can celebrate when someone dies. Nowhere in Africa, not even in Africa, nowhere in the world you can see somebody celebrating the death of a leader, of a person, of everybody. Nowhere. You can only see that shit in Kenya. Kenyans, please, let's have a heart of understanding the feeling of whoever is affected. You know, we can speak the what we want, but whoever is affected by what we are talking, can you ask yourself, how do they feel? How do they feel in their hearts when you celebrate the death of their loved one? Ati sasa unasikia Mkenya anauliza, sasa huyu jamaa akipigwa marisasi, kwani bodyguard yake alikuwa wapi? Ati si hata angepiga ya juu. You speak reckless, reckless. Let's avoid this, please. It's my humble request. Let's avoid reckless speaking. I go by the name Benstar. If you're new here, remember to subscribe, like and share. Bye bye.